Kwa nguvu. Na ndiyo maana mnaona sasa hivi hata hapa Mlowa na wapi pamebadilika sana, pamekuwa ni mjini. Zamani hapa ilikuwa ni porini. Tumeanza na kutengeneza makao makuu, na ndiyo maana kwa sasa hivi tunajenga uwanja wa ndege mkubwa pale Msalato. Ndege zote za mataifa yote duniani zitakuwa zinatua pale. Lakini pia tumeamua kupanua uwanja wa ndege uliokuwa wa zamani. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Dodoma sasa mpaka na taa za barabarani zipo. Tumejenga stendi ya kisasa, soko la kisasa, katika maeneo mengine hayapo. Hii ni kwa sababu tunataka kutimiza ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Mlowa, mlifanya kazi nzuri miaka 5 iliyopita kwa kumleta kijana huyu Lusinde. Uongozi sio madigrii. Nataka niwaeleze hapa, uongozi sio madigrii, ni kipaji kinachopewa na Mungu. Lusinde huyu ni kijana mzuri, na nataka niwahakikishie anafanya kazi nzuri, na ndiyo maana mtamuona Lusinde pia ni mjumbe wa NEC. Ni kwa sababu ya kazi nzuri. Ninyi wananchi wa Mvumi mnajua kuchagua, na mimi leo nazungumza, Mheshimiwa Lusinde, natoa ahadi kwa wananchi hawa, watani zangu, baba zangu, wagogo. Niliahidi kilomita 16 za kutoka Mlowa mpaka Mvumi zitengenezwe kwa lami. Nataka nikuagize mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa yuko hapa? Mkuu wa mkoa yupo? Haya, njoo mkuu wa mkoa nikuagize hapa, tumalizane hapa hapa. Au mnaonaje ndugu zangu, situmalize hapa hapa? Zege hailali, si ndio? Haya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nataka muagize regional manager wa TANROADS wa mkoa wa Dodoma. Huu ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9. Ndani ya miezi miwili hii barabara ya kutoka hapa Mlowa kwenda Mvumi itangazwe tenda kwa ajili ya kujengwa kwa kiwango cha lami. Mlowa oye! Mlowa oye! Ili wagonjwa wanaougua macho hapa wao wanapelekwa, wanafika haraka Mvumi. Wenye macho kama mimi, si ndio? Mnaona nimevaa miwani. Lakini tunataka hili jimbo ambalo liko karibu na makao makuu ya nchi, tulibadilishe liwe kweli jimbo lenye kunusanusa makao makuu ya nchi. Na ndio maana tuliamua kujenga hospitali hapa, lakini na shule pia, wanafunzi wapo wa sekondari. Tunataka tuibadilishe wilaya hii ya Mvumi. Mimi wilaya ya Mvumi nina historia nayo. Nilikuwa na kaka yangu alikuwa daktari pale Mvumi, alikuwa anaitwa Dr. Iseme, sasa hivi ni marehemu. Ninaifahamu. Nilikuwa nakuja pale, nimeshawahi kuleta mzee mmoja kutoka Chato, naye ameshatangulia mbele ya haki, anaitwa mzee Misungwi. Yule mzee ndiye aliyenihubiri mimi kwenda kuomba kura na kujiunga na siasa. Niliwahi kumleta Mvumi pale kwenda kufanyiziwa operation. Kwa hiyo Mvumi nina historia nayo. Lakini pia ndugu zangu wa Mvumi, mna mbunge mchapakazi. Lusinde ni mbunge mzuri. Nimewaambia ubunge sio digrii. Ubunge ni kwa namna gani mtu anaweza kuwasilisha mawazo na shida za wananchi anaowaongoza. Lusinde anaweza. Ninaomba mumpe kura za kutosha. Ninaomba mumpe kura za kutosha. Au umeshapita bila kupingwa? Wapo wanaompinga pinga? Wanaompinga pinga ninyi muwaonyeshe siku ya tarehe 28. Lakini pia mniletee madiwani wa CCM ili kazi iweze kufanyika vizuri.